Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idhan niusie nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu ndugu zangu katika imani, katika kumcha Mwenyezi Mungu azza wa jalla na kumwogopa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Topiki ama unwani ya hotuba ya leo itakuwa imejengeka mabniyati ala hadhihi alkalima albasit, lakini mafuhumu. Itakuwa imejengeka na neno fupi sana, lakini neno hilo linajulikana. Neno hilo linasema hivi: in turidu an tanju. Wanadamu sisi, sisemi Waislamu, wanadamu au Waislamu, kama tutataka tufanikiwe katika maisha yetu haya duniani na kesho akhera, rabbuna an namduru minas sabiquna min al-iman, tutazame watu ambao waliotangulia katika imani. Kama tunataka tufaulu katika dunia yetu na akhera yetu, idhan lazima tuwaangalie watu waliopita kabla yetu sisi, ili tuweze kujifunza kupita kwao. Mtu mmoja aliwahi kusema, alisema alamsi ibratan ibratan wal yawm khibratan wa ghadan tasihihun khatwatan wa hakadha hiya dunya naishu wa nataalamu. Mtu mmoja aliyezungumza maneno haya akasema, alamsi, juzi yako wewe Muislamu wewe, ibratan, juzi yako ilikuwa ni mazingatio wewe. Inawezekana kuna mambo uliyaona au kuna mambo hujayaona, lakini uliyasikia au uliyasoma kwenye vitabu. Waliyaumu, na leo, khibratan, ni mazingatio makubwa kabisa. Wa ghadan, manakila na kesho, tasihihun khutwatan, ni kwa ajili ya kusahihisha nyendo zako. Hakadha, hivi inavyokuwa dunia, naishu wa nataalam, tunaishi kwa kujifunza. Dunia ndio ilivyo, tunaishi kwa kujifundisha. Wallahi niwaambieni, kama mtu hana plani, ya lazima uwe na plani, yani khutwa, yani uwe na gadi atasihih khutwa, lazima uwe na plani katika maisha yako. Hata nyumbani kwako na mkeo, kama una plani ya maisha yako utafeli. Lazima uwe na plani, lazima uandae takhtiti, barnamiji ya maisha yako, uwe na plani. Mfano, Imamu ametutangazia hapa, zimebakia siku mbili tuingie katika mwezi wa Rajabu mfungo 10. Sasa kama wewe lazima uwe na plani kwamba mwezi 10 Rajabu unakuja, weka takhtiti mapema. Mimi ukifika mwezi wa Rajabu mfungo 10 nitafanya moja, nitafanya kadha wa kadha wa kadha, huko ndio kufanikiwa. Lazima uwe na plani, ujifunze. Sio nakaa tu kimandazi mandazi, sio vijana wa leo. Mtu mmoja alipoteza muda wake. Mzee mmoja alipokuwa kijana alipoteza muda, hakutaka kusoma, hakutaka, yeye yuko busy. Amefika uzeeni, mwanzangu mimi mvi zishakuwa nyingi, na anatamani kusoma na muda haupo tena, majukumu ni mengi. Sasa akawa anajuta, anasemaje? Arani nasitu ma taalamtu fi kibari walastu nasiya ma taalamtu fi sighari wama liilmi baada shi'bi ila nisfi. Arani nasitu ma taalamtu fi kibari, Naona mimi nimeyasahau yale ambayo nilijifundisha utu uzima, nimeyasahau yale yote. Walastu nasiya ma taallamtu fi sighari, lakini sijasahau yale ambayo nilifundisha utotoni mpaka leo nayakumbuka yale. Akasema wa mali ilmi baada shi'bi, hakuna elimu baada ya mvi. Shi'bi maana yake mvi au utu uzima. Ukiwa na mvi uelewe sasa uko. Ukiwa mtu mzima una miaka 60 hapo una mvi, maana yake wewe mtu mzee mzima, mzee wewe. Ukiwa na mvi alafu una miaka 60 na kuendelea, huyo wewe mzee. Sasa sema wa mali ilmi baada shi'bi, hakuna elimu baada ya utu uzima, la yusbi, isipokuwa kidogo tu utapata. Yaani ukiwa mtu mzima ina maana kama ukisoma uweze kusoma upate elimu utapata, lakini si kama vile ulivyokuwa mtoto mdogo, kwa sababu huna majukumu. Lakini sasa hivi una majukumu, maalumati yataingia kidogo tofauti na vile ilivyokuwa mtoto mdogo. Kwa hiyo tutumie barnamiji vizuri. Waislamu, tukitaka tufanikiwe, tuangalie wenzetu waliopita. Wenzetu silaha kubwa waliokuwa nayo ni hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wenzetu walikuwa wanamuogopa sana Mwenyezi Mungu kuliko sisi, mpaka Qur'ani imewazungumzia, wa idha sami'u ma unzila ilayhi wa idha sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i wa yaquluna rabbana amanna faktubna ma'ash-shahidin. Qur'ani ilikuja kuwa support kwa ukweli wao. Sisi leo hatuna ukweli. Wenzetu walikuwa wa kweli, Mungu aliwasikiliza kwa ukweli wao. Walipokuwa na hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na viumbe vyote vikawaogopa. Wenzetu walikuwa hivyo, walivyojitafsiri hofu ya kumwogopa Allah na viumbe, majini, wala si nani, si nyoka, simba, wote waliogopa wanadamu, walimwogopa mwanadamu. Lakini baadaye sisi tukamwacha kumwogopa Mwenyezi Mungu, tukaogopa wanadamu. Ndipo hapo baadhi ya viumbe majini wakachukua urefu wote, wakachukua ile nafasi. Qur'an unasoma katika sura al-Jinn, fa innahu wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijali min al-jinni fazaduhum rahaqa. Qur'ani wewe sio ya mama ya baba yako mjomba wako, na maneno ya Mwenyezi Mungu. Wa annahu kana rijalun min al-insi, kulikuwepo kipindi hicho wanaume wa kibinadamu. Kipindi hicho kwenye ukweli, yaudhuna birijali min al-jinni, walikuwa wanaomba kinga, wakingwe ulinzi kutoka kwa majini. Majini walivyojua hilo, fazadahumu Allah, Mwenyezi Mungu akawazidishia taklifu. Majini walivyoona hivyo kama wanadamu wanatutegemea sisi kwa kila jambo, Allah subhanahu wa ta'ala wakajiona tayari zao na wao wamezidishiwa taklifu, wakaweka mipango yao. Ndio maana wakipanda kwenye vichwa kama shetani wanasaka kutaka hapa. Leo nifanye mulahadha baada ya swala ya Ijumaa hapa, nifanye tu kila mmoja nimpite vile, nimshike kichwa niseme maneno yangu, wote wote watapandisha majini, wote wamo, watu wanaumwa shehe, watu wagonjwa. Walipozubaa majini wakachukua nafasi ile. Na anapanda jini anakwambia mimi leo nataka ng'ombe pete ya dhahabu. Anambia mimi nataka pete ya dhahabu leo. Nataka mkufu wa dhahabu. Unahangaika wewe unatafuta mfuko wa dhahabu, maisha yale yale bado magumu. Sasa wenzetu walikuwa na hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema wa idha sami'u ma unzila ila rasuli. Wenzetu walikuwa ilivyokuwa wenzetu masahaba Mwenyezi Mungu alipokuwa anateremshiwa Qur'ani, masahaba wanaisikia Qur'ani, wanaona ama mtume anasoma Qur'ani, tara ayunahum tafidhu min ad-dami, utaona masahaba wanabubujika machozi, wanalia, bima arafu min al-haq, kwa sababu ya kuifahamu haki. Wayakuluna, na wanaomba dua, rabbana, e Mola wetu, e Mungu, amanna, tumeamini sisi kwanza leo, faktubna Maa shahidin. Kuanzia leo usituache, tuandike kabisa mkataba, tuweke kwenye kumbukumbu ili watu waje kutuona washuhudia kwa haya. Sasa wewe ushawahi kusoma Qur'ani unalia, unalia unatoa machozi? Ushawahi Qur'ani hii inasoma wewe ukazingatia ukapata machozi? Wenzetu walilia hivyo, tara ayunahum tafiruhum min ad-dam'i wa yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Ya Rabbi, Mola. Aina nahnu? Aina nahnu ya Allah? Tarakna kulla shay ya Rab. Allah anazungumza maneno haya. Hebu nitazame tuangalie hawa. Tara ayunahum tafidhu min ad-dam'i mimma sami'u, kwa kule kufahamu ile haki. Wayakuluna rabbana amanna faktubna ma shahidina. Alafu nini? Faathabahum, angalia Mungu anaye pili, faathabahum bima kalu jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'u lilmuhsinin. Baada ya ukweli wao, Mungu alipojua ukweli wao hawa watu, faathabahumullahu bima kalu, Mungu amewalipa malipo thawabu kwa kule maneno yao kwa kuzungumza yale maneno yao ya ukweli, Mungu amewalipa thawabu. Thawabu gani? Jannatun tajri min tahtiha al-anhar, pepo chini yapita mito ya maziwa, khalidina fiha, kwenye pepo hizo watakaa milele, hawatoki. Wadhalika jazaa'ul muhsinin, na hayo ndio malipo kwa wenye kutenda matendo mema, Mwenyezi Mungu anawalipa. Katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sami'tu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaqul, Ibn Abbas anasema nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimwendee anasemaje? Ainani la tumassuhuma annar, macho mawili hayawezi yakapatwa na moto wa jahannam abadan. Jicho la kwanza, ainun bakat min khashyatillah, jicho lililolia lililotoa machozi kwa sababu ya kumwogopa Allah, kakumbuka maasi yake, kakumbuka mambo yake, yakambubujika machozi, analia, si kwa sababu ya mpanzi kusimama na mwanamke, sio kwa sababu ya analia kwa sababu ya mwanamke au mligao, analia kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Jicho hilo aliweza kupata moto wa Jahannam. Ainani la tumassuhuma, macho mawili hayawezi yakapatwa na moto. Ainun bakat min khashyatillah, jicho la kwanza lile ambalo lililotoa machozi kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wa ainun batat fi sabilillah, wa ainun batat fi sabilillah. Na jicho la pili ni jicho ambalo lililopata dharuba kwa ajili ya kupigania dini. Kakaa maskini labda anajenga msikiti, tofali ikamdondokea jicho likafa kwa ajili ya Allah, jicho hilo haliwezi kupata dharuba. Alhamdulillah, nimalizia hotuba ya kwanza katika kisa nikuleteeni kwa wenzetu walikuwaje. Sizungumzii mtume ama tabi tabina, nataka nizungumzie maimamu hawa wakati zama zetu tulikuwa nao. Mmoja Al-Hasani Al-Basri rahimahullah, nataka nimzungumzie Al-Imam Al-Hasani Al-Basri rahimahullah taala. Kuna kisa maalum sema, jaa rajulun ila Al-Hasani Al-Basri rahimahullah, siku moja alikuja mtu kwa Hasani Al-Basri. Alipokuja kwa Hasani Al-Basri akamuuliza swali, akasema, ya Aba Said, mu'minu anta? Ewe Aba Said, wewe ni muumini? Tunafaa katika Uislamu kuitiana kunia majina. Mimi sasa hivi naitwa Aba Sumaya, sababu mwanangu na Sumaya.
Unaweza ukaniita Abu Sumaya. Hiyo sunna hiyo ya Mtume. Kutiana majina kwa hiyo majina ni sahihi jamani. Ile sahaba akamuuliza, ya Aba Said, Aba Said, amu'minu anta, wewe ni muumini? Al-Hasan al-Basri rahimahullah akamwangalia, kisha akatoa majibu yafuatayo. Akasema, afa in kunta tasalni al-iman billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal janna wan nar wal bahth wal hisab wa ana bihi mu'minun. Sikiliza vizuri wewe Shombi. Akamwambia, wewe muulizaji, ukiwa kama unaniuliza unakusudia imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, imani ya kuamini malaika, imani ya kuamini vitabu vyake, imani ya kuamini mitume, imani ya kuamini pepo na moto, imani ya kuamini kufufuliwa na kuhesabiwa, fa ana bihi mu'minun, imani hiyo mimi ninayo, nimeamini. Lakini wa in kunta tasalni min qawli ta'ala innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliya alayhim zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Kama unakusudia hivyo aya hii, fa wallahi ma adri ana minu am la. Kama aya hiyo sijui, sitambui nimo kwenye aya hiyo ama simo. Kama unakusudia aya hii, innamal mu'minun, hakika waumini wa kweli, idha dhukira Allah, anapotajwa Mungu mbele yao, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinaogopa, zinakuwa na hofu. Wa idha tuliya alaihim ayatuhu, na wanaposomea aya zao, aya za Mwenyezi Mungu, zadatuhum imana, imani zao zinaongezeka. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na Mola wao wanamtegemea. Wayukimuna swala, wanasimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfikun, na vile watu wazuku wanawapa, wanatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ulaika humul mu'minuna alhaq. Kama ni hivyo, Mungu anasema hao ndio waumini wa kweli, hao ndio waumini wa kweli. Al-Hasan al-Basri akasema kama utakusudia hii, fa wallahi, kama utakusudia aya hii, fa wallahi ma adri ana aminu am la, sijui mimi nipo katika aya hiyo masipo. Na kweli maneno hayo mazito, kuna mambo matatu yamekuja kwenye ndani ya aya hii. La kwanza, wa idha dhukiratullah, anapotajwa Mwenyezi Mungu, wajilati kulubu, jitazame wewe mwenyewe unakuwaje na Mungu anapotajwa. Gumu hilo. Jambo la pili, wa idha tuliyat alayhi ayatuhu zadatu imana, inaposoma aya Mwenyezi Mungu imani zao zinaongezeka. Jiangalie vipi upo hapo, wa ala rabbihim yatawakkalun. Jambo la tatu, na Mola wao wanamtegemea. Haya, niambie, leta tawakal tunayo, tunamwacha Mungu tunaenda kuomba mizimu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, law annakum tatawakkaluna ala Allah hakka tawakkuli la razakakum kama yarzuqu at-tayr taghudu khimasan wa taruhu bitana. Law annakum tatawakkaluna ala Allah, laiti nyinyi mngelikuwa mna ukweli wa kumtegemea Mungu, Mwenyezi Mungu kweli wa kumtegemea, razakakum kama yarzuqu at-tayra, angekuruzuku nyinyi kama anavyoruzuku ndege. Ndege tahudu khimasu, anaenda asubuhi akiwa na njaa, wataruhu bitwana, akirudi kashiba. Aya imezungumza wa ila rabbihim yatawakkalun, kwa ajili ya Mola wao wanamtegemea. Jambo la tatu gumu hilo. Jambo la nne, wayukimuna salah, na wanasimamisha swala, na ile kwa mtihani swala zetu Ijumaa hadi Ijumaa, hilo gumu nalo. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile tulivyowapa wanavitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kichwa hicho kidogo, kama una 100, kama una 500 unatoa 400, 300. Kama una 1000, hiyo hakuna kuacha. Swala la kutoa, uwe tajiri uwe nacho, lazima utoe. Mungu anasema innamal mu'minun alladhina yunfiquna amwalahum fi sarai wa fi dharai wal kadhimina al-ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Elewa wewe Shombi, kutoa hapa lazima, sio hiari. Huyo nacho huna, Lazima utoe. Innamal mu'minun, hakika waumini wa kweli, alladhina yunfiquna amwalahum, na wale ambao wanaotoa mali zao, wafi sarai, wakiwa vizuri wanazo, wafi dharai, wakiwa hawana, hivyo hivyo kidogo kidogo wanatoa, walkadhimina alghaib, kisha wanazizuia ghadhabu zao, hasira zao, wanapuuziwa na wenzi wao, walafina anin nas, kisha wanawasamehe wenzi wao. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutenda matendo mema. Ikhwani fillah, tumuogope Allah. Tukimwogopa Mwenyezi Mungu, basi maisha yatakuwa mepesi na kila kitu kitakuwa chepesi, mambo yatakuwa super. Kinyume chake tutaendelea kudhalilika tu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watini wa zaituni wa turi sinina wa hadha albaladi alamin. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala al-Qur'an khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu imani, Waislamu katika imani, topic ama anwani ya hotuba yetu ya leo, baada ya kumcha Mwenyezi Mungu na kuhusiana subira mbalimbali na uchamungu na takwa, topic ambayo iko hewani tunazungumza, ukitaka kufanikiwa katika dunia hii, hebu ishi, tazama wenzetu waliotangulia mbele yetu, jifunze kupitia kwao, utaipata dunia yako na akhera yako. Kinyume chake utapata hasara. Bado tunawaelezea wenzetu walikuwaje. Qur'ani haya mwanzo, tatajafa junubuhum. Qur'ani inasema tatajafa junubuhum anil madaji. Qur'ani inazungumza hivyo, wayad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tunarudi kule, Allah anawazungumzia wenzetu waliopita, tatajafa junubuhum anil madaji. Ukifika muda wa usiku wanaziondoa mbavu zao kitandani, wanaamka, anamwacha mkewe yani usiku. Wewe unataka raha usiku unalala, nataka maisha mazuri mimi, unalala. Nataka cheo mimi, cheo, unalala. Una maradhi yanakusumbua, umetibiwa wewe, umeenda kwa waganga upone, unalala alafu upone wapi? Subutu, haiwezekani. Tatajafa junubuhum anil madaji wayad'una rabbahum khawfan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wenzetu walikuwa wanaacha vitanda vyao usiku, anaacha kitanda chake, wayad'una rabbahum, wanamuomba Mola wao, khaufan, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, yaani maana kwa kuogopa moto. Sisi hatuogopi moto, kwa kuogopa moto, khaufan, wanaogopa moto wa jahanamu, wa tamaan, na wakiitaka pepo, pepo wanaitaka kweli kweli. Wa mimma razaqnahum yunfikun, hapo ndipo ambapo Waislamu hawapataki hapo. Wa mimma razaqnahum yunfikun, na vile tulivyowapa wanavitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mimi huwa nashangaa sana, yaani imamu anakaa msikitini anatangaza, jamani, feni imeharibika, watu hawana habari. Imamu anatangaza membari, tutengeneze mambo ambayo mahatibu wasimame, wasimame sehemu nzuri, watu hawana habari. Mtu mmoja tu anatengeneza membari hii, mmoja tu. Yaani imamu anadhalilika kwa membari, kutengeneza membari. Yaani sisi tunakuja hapa tunasimama, Na yeye anapata thawabu, hataki Muislamu. Hivi niambieni hapa hapa kwenye kituo cha mabasi hapa kuna watu tunafanya biashara, wengine wana mali, unashindwa kujenga nyumba hii. Nyie nawaambieni nyie na wakuonyesheni kidole. Wallahi nawaambia, wallahi nakushtakieni. Hii mema tunashindwa kweli. Sio waumini tukuka. Muumini hawi hivyo. Sio waumini. Tujiangalie. Tujitazame, tujiangalie bado imani zetu. Nawaambieni ukweli, mimi sina kama nini ya kumung'unya. Mimi naongea ukweli na huna lolote la kunifanya. Ni baba kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kama hela napata sadaka hivyo hivyo kidogo naishi vizuri, nina wake zangu wazuri, alafu shekhe wa wilaya sasa utanifanya nini? Tunaambiana ukweli, lazima tuambiane ukweli. Hakuna masuala ya kubembelezana hapa. Qur'ani iko wazi. Imamu anasema, analalamika, sasa tumekaa. Sasa Qur'ani inatatajafa junubuhum anil mawaji wa yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Na vile tulivyowapa, wanatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Huyo ndio muumini. Qur'ani. Kijana unaelewa? Sio maneno ya baba yako, Qur'ani, Mungu huyo anazungumza maneno haya, anaongea na Waislamu wazembe. Maana kuna Waislamu wengine mizigo, yaani hajielewi, yeye yupo tu. Lakini kwenye mambo mengine ya kipuzi, kwenye mpira, yeye ndio mtu wa kwanza. Huyo mzigo, huyo mzembe, huyo mjinga. Tunaambia ukweli hapa. Hata kama ikiwezekana shehe usinibebe mbali, potelea mbali. Sema shehe ushauri lao usinibebe mbali, sawa. Nikafanya dawa sehemu nyingine. Lakini kuna baadhi ya Waislamu wengine wazembe. Yaani mtu yuko tayari kuchangia katika mambo ya ovyo, sio mambo ya dini yake, hayuko tayari. Qur'an inasema, namalizia haya. Innal musaddiqina wal musaddiqati wa akhrudu Allah qardan hasanan yudha'ifu lahum wa lahum ajrun karim. Una shaka gani na maneno ya Mwenyezi Mungu wewe? Wewe somo, una shaka gani? Innal musaddiqina, hakika watoaji sadaka wanaume, wanaotoa sadaka wanaume, wal mutasaddiqat, na wanaotoa sadaka wanawake. Katika sadaka kuna wanaume na wanawake. Wa akhrudu Allah qardan hasanan, kisha wakamkopesha Mwenyezi Mungu mkopesho mzuri. Yudhaifu lahum, Mungu atawazidishia watu wao malipo yao hapa duniani, hapa duniani kesho na kesho akhera atawazidishia. Hiyo sadaka yako unayotoa, yudhaifu, Mungu atakuzidishia. Umetoa 1000 anakuzidishia mara 100. Hiyo hiyo sadaka yako hiyo. Walahum ajrun karim, na kesho watakuwa na malipo makubwa huko peponi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu.